Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hata kabla sijaendelea, nataka niseme hivi: opposition wasipoongea lugha moja, wata end up wamechanganya wananchi. Ikitokea wananchi wamechanganyikiwa, watapiga kura sehemu tofauti tofauti. Kwenye kichwa chako hufai kusahau kwamba bado tupo kwenye era ambayo viongozi wanaamua ni wapi wananchi wanaenda. Sawa, tunataka mabadiliko, na hata mimi hapa natamani kuona wananchi ndo wanawaamulia viongozi sehemu pa kwenda, lakini hatujafika hapo. Tupo kwenye hiyo era ya kwamba leo hii Rigathi Gachagua ndo anaambia watu wa mlima sehemu wanaenda. Wanaweza wakawa sio wote, lakini asilimia kubwa wanamsikiliza sasa hivi Rigathi Gachagua, na ana mchango mkubwa wa ni sehemu gani wana Mlima Kenya wataenda 2027. Kama nadanganya niambie hapa nadanganya. Hivyo hivyo hata Kalonzo Ukambani wanamwangalia, na leo hii akisema twende hivi wataenda. Eugene Wamalwa ana watu wake huko Western, Natembeya ana watu wake huko Western, Raila ana watu wake huko Nyanza, Ruto ana watu wake huko wapi? Rift Valley. Na mimi nazungumzia opposition, wachana na akina Ruto. Wakisplit hiyo kura itakuwa ni ushindi kwa William, kwa sababu William kadri siku zinavyozidi kusonga, wewe unaona movements zake, si kununua, si kufanya nini, si kufanya nini, kuhakikisha tu upande wake unabaki nini, unabaki intact. Hakuna mambo ya huyu anasimama, huyu anasimama, huyu anasimama. Wao washaamua ni yeye, ni huku wanaangalia vitu vinaendaje. Inaniumiza sana kuona namna ambavyo opposition imesplit. And by the way imesplit, na mtu asikudanganye, imesplit. Na nataka pia niseme before niendelee, hii opposition bado kuna binadamu tu wale wale wabaya na wazuri. Kama focus yetu kama wananchi ni kuhakikisha kabisa Ruto anatoka kwenye ofisi, mkianza kuangalia mapungufu ya kina Rigathi Gachagua, ya kina Kalonzo, ya kina Matiang'i, ya kina nani, mnagawanisha watu. Wale ndo wanasimama na watu. Mnapoangalia sasa mapungufu yao, mnaanza kuseparate sasa wananchi kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, huyu ndo anataka kwenda hivi, huyu ndo anataka. Sasa hapo mimi nawauliza, mnataka kutoa Ruto vipi wakati mnajaribu kuangalia mapungufu ya hawa watu wengine ambao wako kwenye opposition ambao wamesimama na wananchi? Na hapo hapo wenyewe mkianza kuwatenganisha, inakuwa ni watu pia wanaanza kuchagua, mimi basi mimi naenda na Kalonzo, mimi naenda na Matiang'i, mimi naenda na nani nani. Mbona isikuwe kitu kimoja ambacho kitatusaidia na kitatupeleka mbele? Kwa nini Wakenya tena tushaanza kusahau? Kwa nini tena tushaanza tena kuisplit tena hii opposition? Okay, sasa tunataka kuenda wapi? Like mimi unajua hata najiuliza tunataka kuenda wapi? What's happening right now mimi imenishangaza sana. Kuna group ambayo sasa imejitokeza, Gachagua ni mbaya. We all know kwamba kuna vitu vingine hajafanyaga vizuri, kwa hiyo yani haizi akawa mtu mzuri 100%. Hapo hapo unakuta kuna mwingine na Kalonzo sasa ni mbaya. Hapo hapo tena Matiang'i sasa sio mzuri. Tukianza kuangalia mapungufu ya hawa watu, hatutawahi yani kufanya shughuli ambayo tunataka kufanya. Tayari tuna mtu ambaye hatumtaki. Wale kama wakiungana watafute mtu mmoja ambaye anaweza akaweka vitu akanyoosha vitu vikakaa vizuri, ndio kitu ambacho tunataka kufanya sasa hivi. Mgogoro kwenye opposition haitatusaidia kitu chochote. Mimi nawaambia ukweli. Wasiposhikana, Ruto anashinda hiyo 2027. Na msiwasikilize hao viongozi ambao wanawaambia kwamba heri serikali sio ambayo imefanya nini kuliko serikali ambayo haipo. Hapana, hiyo haitakiwi kutupea nguvu ya kupoa, like eti nguvu ya sasa ni sawa, wacha Ruto aende. Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Tupambaneni uongozi bora 2027, tupate viongozi ambao wanaweza wakatuwakilisha vizuri. Kama wale ambao wapo hawawezi wakatuwakilisha vizuri, basi tuwatafute wengine ambao wanaweza wakatufanyia vizuri. Mbona tunachanganyikiwa mapema ndugu zangu? Inaniumiza sana. Tuna hali tofauti tofauti na nitakwambia namna ambavyo vinaturudisha nyuma huko opposition na namna vitu vilivyo sasa hivi. Akina Rigathi naona washatengana na kina Matiang'i, kwa si maneno yanazungumziwa zungumziwa huko. I'm like, wewe, kwani mnataka kutusaidia au ndo kabisa mnataka kuendelea kutunyanyasa? Itakuwaje sasa hapo? Anyways, before niendelee, Nina taarifa kwa team Double Updates, naomba muione video hii hapa alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asanteni sana familia yangu ya Double Updates kwa kuendelea kusimama na hawa watoto. Kiukweli wanapitia muda mgumu sana, na umemsikiza mwalimu.
And kwa sasa hivi kitu ambacho naweza nikaomba ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo zipo kwenye screen, nipigie simu niambie, Double J, mimi naweza nikakupa sabuni box moja, Double J, mimi naweza nikaleta maharagwe gorogoro 5, Double J, mimi naweza nikakuletea Pampers, Double J, mimi naweza nikafanya nini, na mimi nitashukuru sana kiukweli. Alafu kwa wale ambao wako mbali and labda hivi vitu bwana hawezi wakavipata, nguo nini, unaweza ukafanya challenge ya 50 ambayo tunaendelea kufanya sasa hivi, lakini kubwa yake au ndogo yake bado tutashukuru sana kwa sababu itashikilia sehemu pakubwa sana. And mimi naamini hatufanyi dhambi, hatufanyi makosa kwenye kuwasaidia watoto hawa. Kwa mgeni ambaye anauliza vipi, hapa Double Updates huwa tunashirikiana kila mwezi mara moja, kila mwezi tunaungana, tunashikana mikono, tunachangachanga kidogo kidogo, tunawasaidia watoto yatima, watoto walemavu, and that's what we are doing. And this time round we are doing it at Koyonzo Special School. Kwa hiyo a very big shout out kwa kila mtu ambaye tayari ameshafanya jambo la kwake, and mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kwenye safari hii hapa ya kusimama na watoto walemavu na watoto yatima. God bless you all ambao tunaendelea kushirikiana. Now, sema nimekuwa nimekasirika sana na hii story bwana. Nimeona hii story ya Cyprian Nyakundi, but nataka nimchallenge Cyprian kidogo hapa. Cyprian anasema assertions by Jeremiah Kioni that Rigathi Gachagua is working with the President Ruto are not new. So huyu ni mtu ambaye tayari hata before niendelee, tayari ashakutengenezea picha ya kwamba Rigathi anafanya kazi na William Ruto. Automatic kuna mtu tu unamkufisha roho and you're telling him or her that huyu Rigathi ambaye anawaambia Ruto anafaa kutoka, sio hivyo, anafanya kazi na William Samoei Ruto. Kwa hiyo yani hata kama wewe ulikuwa umeamua kusupport opposition 2027, you'll be like, sasa na wasupport vipi wakati wana support William? Umeelewa? Tayari ushatengenezea mtu picha. Ikawa sorry, ameendelea kusema many of us have said the same before. The truth is what not. The truth is that Rigathi has never explained how he intends to deal with the big problems facing this country. Anasema hivyo. Tayari anakutoa kwa Rigathi Gachagua mpaka hapo alipofikia. He has not spoken about the odious debt. He has not spoken about youth unemployment. He has never. Nipata eh? Kwa hiyo tayari anakuonyesha kwamba huyu sio mtu ambaye anatamani kutusaidia sisi kama wananchi ambao tumekwama, ambao tuna mashida tofauti tofauti. Anaendelea. I challenge his supporters to show even one statement where he has promised to confront these issues. Rigathi only wants to build a powerful DCP party, and he gives no FUCKS even if Ruto wins or loses. He only wants to build a strong bargaining vehicle. He wants to collect governors, MPs, and senators under it. His goal is to use them as a show of power and not about solutions. It's about appearing powerful while Kenyans continue to suffer, and he gives zero flying fucks. FUFKS. Okay, tayari ashakutengenezea picha kwamba Rigathi sio mtu mzuri in short. Si ndio? Sio lazima tuongee mambo mengi ndio ujue ashakwambia Rigathi ni mtu fulani ambaye hafai kupewa tena support. Amezungumza points nyingi sana hapa. Point number 1 ni swala la Jeremiah Kioni kusema Rigathi anafanya kazi na Ruto. Nataka uone kitu ambacho nimezungumzia mwanzoni na uone namna ambavyo wananchi wanachanganyikiwa au wanachanganywa. Jeremiah Kioni anatoka Jubilee. Jubilee iko opposition. Same opposition ndo anapatikana Rigathi Gachagua. Same opposition wanapigana wenyewe Jubilee, DCP. Kama wakiamua kupigana hivyo, niambie sehemu tunaenda. Tunaelekea wapi sasa? Kama opposition kama hawezi wakaongea lugha moja, tunaelekea wapi kufikia hapo? Hakuna. Anazungumzia swala la Rigathi Gachagua, hajawahi kutuambia namna ambavyo atasolve baadhi ya matatizo ambayo tunayo. Sidhani kama Rigathi kuongelelea namna ambavyo atasolve matatizo sasa hivi ndo itafanya tumwamini aonekane mtu mzuri au mtu mbaya. Why? Kwani before Ruto hata akuwe president, ni nini na nini alisema na ni nini na nini amefanya kwa vile vitu ambavyo alisema? Hakuna hata kitu kimoja. Na hata akifanya labda 2, 3, 4, but kuna 100 kama na ngapi huko hajafanya. Kama nadanganya niambie. Kusema nitafanya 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 ilishafika point ambapo Wakenya wenyewe walishachoka nayo. Kuambiwa nitafanya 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 kila siku haitusaidii na haituongezei chochote. In fact, kama inawezekana Sisi wenyewe kama wananchi ndio tunatakao kuambia vitu vya kufanya, sio wao watuambie namna ambavyo watasolve. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Akaongea point nyingine tena kwamba Rigathi only wants to build a powerful DCP party. Nipe mwanasiasa ambaye hataki kubuild chama ambacho ni strong. Hata anatembea leo hii ukimkuta atakwambia na yeye anataka kutengeneza movements ambayo ni nzuri, kubwa na strong. Hata Eugene Wamalwa, hata Raila, hata Ruto, hakuna mwanasiasa ambaye hataki kutengeneza. Aya, akazungumzia hapa he wants to collect governors, MPs. Nani nani nani, hata anatembea mlete hapa tumuulize kama hataki kuona watu wanakuwa nyuma yake, magavana, ma senators, ma MPs, ma MCAs. Ndo furaha yake yeye, ndo uzito wake utaonekana. Sasa uzito wako kama mwanasiasa utaonekana vipi kama una watu ambao wanakaa nyuma yako? Lazima wakae nyuma yako ndo pia ionekane kabisa ana kitu huyu. Yaani watu watakaa nyuma yako na hakuna kitu ambacho unafanya, hamna. So I know at some point he's right, Cyprian, kwa kusema it's about appearing powerful while Kenyans continue to suffer as he gives zero flying. Mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba tusichanganye tu watu. Yani that's what I'm saying. If kama kuna mtu, kuna vitu vingine ambavyo hafanyi vizuri and hajakuwa akifanya vizuri, tumwambie. Na wewe Rigathi Gachagua, tuko na wewe hapa. Swala la shares achana nayo, swala la sijui nani na nani achana nayo. Tunataka kubadilika, tunataka kuiweka hii nchi kwenye level nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine itabidi umepungua. I mean umepunguza, hata kama wewe ndo mkali, hata kama wewe ndo una wafuasi wengi. You have to, kuna vitu lazima wewe upunguze. Lakini tukianza kusema ah, mbaya huyo, asi haya. Acha nikuonyeshe nyingine. Going through DCP leader Rigathi Gachagua's speech in Kajiado, three, no, four things come out. Anasema vitu vinne vinatoka. Number one, it's as if the opposition has already arrived at the decision to support Stephen Kalonzo Musyoka as the coalition presidential candidate. Sio mbaya. Gachagua has mentioned all the principals in the united opposition but left out Dr. Fred Matiang'i. Has the united opposition given up on Matiang'i? Ni swali tu. Kwani vipi? Wameachana na Matiang'i? Number three. From the above 2 points, the opposition or united opposition presidential running mate might come from Western Kenya, preferably George Natembeya. DCP leader Geoffrey Rigathi Gachagua will be the kingmaker. Anasema hivyo. A week is a very long time in politics. What happens to Dr. Matiang'i going forward? Jubilee did not hand over the party to him. It's a wait and see situation, but Matiang'i's best chances of going back to government still remains in united opposition. This is purely my analysis of this particular speech by Gachagua. Tayari mpaka hapo unagundua Rigathi Gachagua alisema nini? Alitaja wote ambao wako hapo kwenye united opposition, but hakumtaja Matiang'i. I'm like, where is Matiang'i? What's happening? Ni kitu kipi kinaendelea sasa? Mbona wanashindwa kuelewana? But hii story ya Jubilee na kina Jeremiah Kioni na kusema Rigathi anafanya na Ruto inanichanganya. At some point nahisi na Matiang'i pia yuko huko Jubilee. And bado swala la kusupport kina au kukaa na kina Rigathi Gachagua inakuwa ni vigumu. Now that's where my problem is. What are we going to do? Now that mnaona shida kwa Matiang'i, mnaona tena shida kwa Rigathi sio mzuri, Matiang'i sio nini. Kalonzo hawezi peke yake, Matiang'i hawezi peke yake, Rigathi hawezi peke yake. Hawa watu lazima washikane unless mission yao sio kutoa Ruto kama ilivyokuwa mwanzoni. Mimi ndio kitu ambacho naweza nikasema. Mimi sina kitu kingine cha kuongezea. That's the only thing mimi naweza nikazungumza sasa hivi. Anyways, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, mtazamaji wangu. Hii opposition unaiona vipi? Like nani, where is the problem? Shida iko wapi? Kwa nini kuna mchanganyiko jamani? Mbona watu kama wamechanganyikiwa hapo opposition? What's happening with Matiang'i? Kwa nini hatumuoni? Kwa nini haongei sana? Like, kwa nini? Kwa nini haonyeshi? There is something wrong. But wacha tusubiri tuone itakuwaje. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe Kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.